Kwanza kabla ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ambaye ananeemesha neema kubwa na neema ndogo ndogo. Lakini pia niwashukuru wazazi wangu, mama yangu na ndugu zangu wanaonisupport, pia familia yangu, wasanii wenzangu. Kiukweli imekuwa changamoto kidogo au niwe ugumu mpaka kufanikisha hapa kwa sababu ya kujitafuta mpaka kufikisha na kuwa na kitu kama hiki. Lakini ni issue ambayo nimeanza nao muda mrefu sana. Kazi za sanaa nishaanza kufanya, lakini pia baadaye nikajiingiza kwenye simu. So nilianza kuuza simu tangu nikiwa nafanya sanaa muda mrefu, karibia miaka 7-8 nyuma. Kwa hiyo unaweza mtu akachukulia kama nimeanza jana au juzi, lakini na muda mrefu kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ni issue ya mimi kujitafuta huku nafanya kazi zangu za sanaa, na kwa sababu tunajua maisha ni magumu sana. Na ukiegemea upande mmoja sana, usipowekeza, baadaye inaweza ikakugea ugumu kidogo kwenye mambo yako mengine. Kwa hiyo nilifikiria kwamba biashara ya simu naweza kuifanya kwa sababu tayari nishakuwa na experience nayo tangu hapo awali. So mimi baada ya kujipatapata kidogo vihela vyangu vya jua kali, sometimes kidogo tunahangaika hangaika, tunauza magari, tunauza nini. Kwa hiyo nikajikuta nimemix mix, nikasema sasa nahitaji kuwa na duka official kabisa. Lakini by the time nilikuwa niko na duka, niko na jamaa yangu anaitwa Danto, Hussein Danto huyo hapo. Nilikuwa na share naye ofisi moja. So tukawa tuna ofisi moja lakini ina watu wawili. Na nashukuru sana kwa namna ambavyo alinipokea, alivyonisupport. Kwa hiyo na mimi nikajitafuta kutokea pale, na sasa tukakubaliana bwana tunakuwa pamoja. Wewe unabaki na duka na mimi nafungua duka lingine. So kwangu ni kitu kikubwa na kitu ambacho nilikuwa nimejipanga taratibu. Kwanza mimi wasanii karibia wengi sana ni kama ambassador wangu kwa sababu wamekuwa wananisupport mno. Kwa hiyo nitashindwa kumchagua mmoja kwamba awe tu special kwamba ambassador wa Mkukila Phones. Ila naamini wasanii karibia wote mimi nitakuwa kwangu ni ambassador kwa sababu wamekuwa wananisupport. Brother Mlela hapa nishafanya biashara za simu sio mara moja. Dada yangu hapa akashaniungisha simu sio mara moja. Kwa hiyo ninao wengi. Na wao naamini kwamba mimi wanitumie. Kwa sababu kuna wengine kuja Kariakoo hawawezi kutokana na ratiba zao, kutokana na mambo yao kuwa mengi. Kwa mimi nipo kama kwao wanitume. Chochote wakihitaji kuhusu simu, kuhusu mambo ya phones, yani chochote kile mimi nipo na nitawatumikia kwa wakati wowote. Kwa hiyo kwangu hawa ni familia yangu, na bahati mbaya tu leo kwa sababu bado tuna shoot jua kali. So hata wengine wameshindwa kuja kwa sababu wako locations na vitu vingine vinaendelea huko. So mimi nimepata dharura kwa sababu natakiwa nifanye launch, nizindue. Kwa director Lamata anaendelea huko kufanya yeye, mimi niko hapa kwa ajili ya hili jambo. Biashara, mimi nafanya biashara muda wote, 24 hours nafanya biashara. Lakini hapa ni address, kwa maana kwamba ili uwe na sehemu sahihi, kwamba kuwe kuna sehemu kwamba ukimhitaji Mkukila ni hapa. Lakini hata nisipokuwepo mimi, kuna watu watakuwepo hapa kwa ajili ya kuniwakilisha mimi. Nina mdogo wangu anaitwa Dula Kush, yuko hapo ofisini, lakini pia na jamaa wangu wengine watakuwepo, kwa hiyo na mimi pia nitakuwepo. Muda ambao niko kazini nitakuwa na shoot na shoot, nikitoka location hii ndio sehemu yangu ya pili ya kazini. So nitakuwa nitapatikana pia. Kwa hiyo kuna siku ambazo tuko free, kuna siku za likizo, nitakuwa niko muda wote. Taken, nimeshachukuliwa jamani. Tayari nina mtu, mpenzi wangu, kipenzi, nampenda sana na ananiombea sana. Na nilitamani pia awepo, lakini kutokana na sababu hizo nje ya uwezo wetu kwa leo ameshindwa kuwepo hapa, lakini Mungu ni mwema, niko na mahusiano na nampenda sana na ananisupport sana. So kutokuwepo kwake hakumaanishi chochote kwamba labda kuna ubaya wote au nini, no. Ni kutokana tu na majukumu. Yeah.
Tunajua kwamba wengi wanaofanya biashara ya kuuza simu, especially brand za iPhone, bei zao zinakuwa zimechangamka. Kwako wewe kwenye ubazi wa bei imekaaje?
Mimi bwana nawapa kwanza Watanzania na mashabiki zangu kwamba kutakuwa kuna ofa za kutosha sana kutoka MK Store, lakini pia bahati nzuri au habari njema nimepata agents kutoka Canada, agents kutoka Dubai, agents kutoka China. So nitakuwa naagiza simu kwa bei nzuri sana kwa sababu na watu wa uhakika ambao wako kule wananitumia simu moja kwa moja direct. So kwangu nitawauzia simu kwa bei ya kawaida mno, na wakitaka simu yoyote waje wanione Mkukila, na hata kama wale ambao wanataka kulipia kidogo kidogo pia tunafanya huduma hiyo kwa MK Store Mkukila Phones.
Brother Yusuf, tunaona leo Mkukila amefungua duka lake la simu na wewe umekuwa ni miongoni mwa watu wake wa karibu ambao wamekuja kumsupport.
Yeah.
Kwako wewe kama msanii na kama kijana mwenzake ambaye umeona mwenzako akapiga hatua, kwako wewe umeichukuaje hili swala?
Kikubwa kwanza nampongeza sana ndugu yangu Mkukila. Hichi kitu alichofanya ni kikubwa sana na Ni mfano kwa wasanii wengi, natakiwa tuige vitu kama hivi ili kuweza kutusaidia kumove vizuri katika maisha. Kwa hiyo kiukweli mimi nampongeza sana, big up sana. Yeah.
Na masuala kuwa mengi sana watu wasanii kwa wasanii kutosapotiana, kukiana vinyongo, lakini leo hii kwenu nyinyi imekuwa tofauti, ambacho hata sisi wenyewe hatukutegemea kukuona hapa na kuona wasanii wengine kuja kumsupport Mkukila kwenye hiki kinachofanya. Maneno ya kwa mengi kwamba wasanii amsapotiana. Je, kuna ukweli wote kwamba wasanii kwa wasanii wanakiana jealous?
Unajua upendo ni kitu ambacho hakiombeki. Kwa hiyo siwezi kulazimisha mtu anipende au mimi kumpenda. Unajua yani ni kitu fulani automatically. Kwa hiyo hicho sio kitu ambacho mimi nakitilia sana maanani. Kitu kikubwa mimi na ndugu yangu tuko muda mrefu, tuna upendo kati yetu. Hicho ndio kinamata zaidi. Lakini sijui nani anakupenda au ampendani, hicho sio cha muhimu, kwa sababu upendo wa mtu haulazimishi kumpenda mtu au haulazimishi kupendwa. Unajua ni automatically thing. Niko na miaka mingi sana na Mkukila, tumesaidiana mambo mengi sana. Ni blood, yani huyu mpaka leo hii umeona nimeacha hata mimi mambo yangu, nimekuja hapa kwa sababu yeye mwenyewe pia ana upendo na mimi. Otherwise nisingekuwepo hapa. Lakini tuna connection muda mrefu, namfahamu muda mrefu, tumesapotiana mambo mengi sana. So ni upendo tu kati ya mimi na yeye, ndio maana leo niko hapa. Lakini sijui nani akupendi, sijui nani unataka akupende, hivyo vitu mimi huwa sijali sana. Yaani haviombeki, ni una connect tu automatically.
Mlela amekuwa ni mtu wa slogan nyingi, ududu ni mwingi, imeenda viral.
Yeah.
Tutegemee kuona biashara yoyote ambayo inakuja soon ikiwa na hiyo slogan nyuma yake.
Yeah. Of course kuna Ududu Fashion, inshallah Mungu akijalia itakuja mwaka huu na mambo mengi sana kupitia hiyo brand ya Ududu. Hicho ndio kikubwa kuitaka Ududu iwe kubwa na itumike kama ilivyokuwa unyama na vitu vingine hivyo. Ni misemo tu.
Kubadilisha muonekano ni kitu kigumu sana kwa wasanii. Tulizoea kuona ukiwa na afro.
Yeah.
Leo hii upo kwenye kipara fashion.
Yeah.
Ilikuwa ugumu kiasi gani kukata nywele na kuwa kwenye fashion hiyo ya kipara?
Ududu ni mwingi mwanangu, yaani pala ni da, sio hata nisemeje, ila lakini kikubwa sisi wasanii na lazima kila siku ubadilike badilike muonekano. Watu siku zote na muonekano mmoja siku zote. Na mimi watu wengi walikuwa wamezoea kuniona na nywele na wengi wao walikuwa hawajategemea siku moja watakuja kuniona mimi nikiwa nimepiga pala, lakini all in all ni mabadiliko tu ya kisanii. Siku nyingine unaonekana hivi, siku nyingine hivi, hivyo.
Okay, shukrani.
Hivi mmekumbuka kufunga haya madirisha kweli? Songwe? Aya, kama ndani.
Mke wangu Bimdashi, nina wasiwasi huko nje hakuna usalama.
Abe.
Inabidi kesho tuamke asubuhi na mapema tufanye usafi wa mazingira na kuharibu mazalia yote ya mbu.
Tena kweli, kuna haja kabisa ya kuwashirikisha majirani kufanya usafi. Kusafisha mtaro, kufukia madimbwi, kufyeka nyasi, maana huko nje majani yamejaa utafikiri pori la nyati.
Tena na wewe Fukwe, wewe Songwe, kesho kazi yenu nyinyi kukusanya vifuu vya nazi, matairi mabovu pamoja na makopo yanatuamisha maji.
Abe baba.
Umeelewa mwanangu eh?
Sawa baba.
Haya.
Zero Malaria inaanza na mimi, nachukua hatua kuitokomeza. Tangazo hili limeletwa kwenu na Wizara ya Afya kupitia Mpango wa Taifa wa Kudhibiti Malaria. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 199 bila malipo.